Habari mpendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija, ninakukaribisha sana katika hii channel ambayo mimi naiita ni shule ya maisha. Kwenye hii channel tunashare mambo mbalimbali yanayohusu maisha, yanayohusu maendeleo na yanayohusu mafanikio, ili kupitia elimu ambayo tunapeana hapa na kushirikishana tuweze kupata maendeleo kwenye maisha yetu na tuweze kupiga hatua za kimaendeleo kwenye maisha yetu. Tutoke katika hatua ya chini tuende katika hatua ya juu. Nakukaribisha sana kwenye hii channel, na kama haujafanikiwa kuiona hii channel ndio imekuwa mara yako ya kwanza, karibu mno mno. Kama hauja subscribe, naomba utazame hii video mpaka mwisho na kisha utasubscribe, alafu utaweka notifications on ili kila ninapopost video uweze kuwa kwenye nafasi ya kuweza kuziona. Lakini kwa wewe returning subscriber, ninakushukuru sana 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 sana, ninakushukuru mno. Sasa topic ya leo tutazungumzia kuhusiana na uhuru wa kifedha na umuhimu wa kuwa na uhuru wa kifedha. Tunakubaliana kwamba maisha yetu asilimia kubwa yanahitaji fedha. Yaani ili upate matibabu utahitaji fedha kwa namna moja au nyingine. Hata kama ni bima, lakini bima hiyo nayo inalipiwa fedha. Iwe ni elimu yako inahitaji fedha, kuanzia ya ngazi ya awali mpaka kufika chuo kikuu. Na kwa shule ambazo ni za serikali kwa hapa Tanzania utasoma bure kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha sita. Lakini utakapotaka kuendelea na masomo zaidi, iwe ni ya chuo kikuu ama ya chuo au kozi mbalimbali, utahitaji kuingia gharama. Lakini pia hata katika upande wa kujipatia ujuzi mbalimbali bado gharama inakuwepo. Hata kwenye upande wa shule ambapo unalipiwa ada, bado hutanunuliwa uniform, hutanunuliwa madaftari, hutanunuliwa viatu na soksi na vitu mbalimbali ambavyo vitahitajika kwa ajili ya wewe kuweza kufika darasani na kusoma. Hiyo ni kwa upande wa elimu. Lakini pia kwa upande wa gharama za maisha, chakula. Chakula ni pesa. Huna pesa utashindwa kula. Kwa sababu hata mkulima anapokwenda kulima lazima anunue mbegu. Lazima anunue mbegu. Hauwezi ukasema kwamba ana mbegu tu, yani kila kitu yeye analima na hakuna chochote ambacho anahitaji kununua. Kama analima mahindi, mpunga, maharage, ni kweli anaweza akapika hivyo, lakini atahitaji mafuta ambayo halimi alizeti. Kwa hiyo inabidi anunue. Atahitaji gesi ya kupikia ama nishati yoyote ya kupikia, atahitaji anunue kwa fedha ili aweze kupika hicho alichokivuna. Kwa hiyo listi inaendelea katika vitu vingi sana vya msingi vya maisha ya kila siku ambavyo vinatuhitaji kuwa na fedha. Kwa hiyo ni ukweli usiopingika kwamba ni lazima tupambane kuhakikisha tunapata fedha. Ni lazima tupambane sio tu kupata fedha, lakini tuweze kupata uhuru wa kiuchumi. Unapopata uhuru wa kiuchumi, una uwezo wa kuamua nini unataka kufanya na muda wako, badala ya kulazimika kufanya vitu ambavyo unalazimika tu kuvifanya ili uweze kuishi. Uhuru wa kifedha unakupa hata nafasi ya kuweza kutimiza ndoto zako mbalimbali. Inawezekana unapenda sana kusafiri nchi mbalimbali, kuona mazingira tofauti tofauti, lakini kwa sababu haujapata uwezo huo unashindwa. Uhuru wa kifedha ni kitu cha muhimu. Mimi huwa nasema umaskini ni mbaya. Umaskini ni mbaya. Kwa sababu wako watu wamepoteza maisha sio kwa sababu wangeshindwa kupona hayo maradhi yaliyowasumbua, lakini kwa sababu wamekosa fedha ya matibabu. Kuna watu wangeweza kuja kuwa wataalamu wazuri sana katika nchi hii na wakaisaidia nchi Kwa namna mbalimbali kupitia utaalamu wao, lakini wameshindwa kufikia malengo hayo na wanaishi maisha ambayo ni ya taabu kwa sababu wazazi hawakuwa na uwezo wa kuwapeleka shuleni. Wakati huo pengine ada zilikuwa zinalipwa mpaka sekondari, mpaka form 5 na form 6, hiyo nazungumzia kwa Tanzania. Au mwingine ameishia sekondari, hawezi tena kuendelea na chuo, mzazi hana fedha. Kwa hiyo kubwa ninalolisisitiza ni kwamba tunahitaji kuwa na uhuru wa kifedha. Sasa tunapataje uhuru wa kifedha? Kwanza ni lazima kitu chochote unachokitaka katika haya maisha ni lazima uwe umeamua kweli kwamba unakitaka kitu hicho, na baada ya hapo sasa ndio uanze kuweka jitihada zitakazokupelekea wewe kufanikiwa kupata huo uhuru wa kifedha unaotaka. Kwanza kabisa ni lazima utake kuwa na uhuru wa kifedha. Baada ya hapo unatakiwa kuchukua hatua ya nini ufanye ili uweze kupata uhuru wa kifedha. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nimeshakizungumzia pia katika videos nyingine ni kwamba ni lazima uishi chini ya uwezo ulionao. Let's say wewe una mshahara wa shilingi 600,000. Jitahidi uishi chini ya 600,000 ili pesa unayoipata iweze kubaki, uanze kusevu. Ukisha save ikusaidie kuweza kupata pesa ya kuwekeza kwenye kitu kingine kitakachokufanya uweze kuongeza chanzo cha kipato. Kwa hiyo cha kwanza ni kusevu na kuhakikisha unaishi chini ya uwezo ulionao. Lengo ni kupata fedha zibaki ili usevu kidogo kidogo au kiasi unachoweza, preferably 20% ya kipato chako au zaidi. Hiyo fedha baada ya muda fulani uone ni uwekezaji wa namna gani ambao unaweza ukawekeza hela yako ikakuzalishia kiasi kingine tena cha fedha. Kwa hiyo cha kwanza ni kusave. Cha pili ni kutafuta kuongeza vyanzo vya kipato. Hakuna mtu yoyote huwa anasema ambaye ametajirika kwa kutumia kila pesa anayoipata. Lakini pili, hakuna mtu yoyote ambaye anatajirika kwa kuwa na chanzo kimoja cha kipato. Ni lazima ujitahidi uwe na vyanzo tofauti tofauti vya kipato ambavyo hata ukipatwa na changamoto yoyote itakusaidia wewe kuweza, ukipata changamoto kwenye chanzo hiki, basi chanzo kingine kitakusaidia kuweza kuendelea kuendesha maisha yako bila kutetereka kupita kiasi. Kwa mfano, mtu ambaye ni mfanyakazi, unategemea mshahara peke yake. Jamani, niwaambie kuna kusimamishwa kazi na mshahara ukasimamishwa. Na kwa sababu wewe ni mwajiriwa, humpangii mwajiri atakusimamisha kwa muda gani. Ana sababu zake ambazo zimemfanya amue kukusimamisha kazi. Let's say anakusimamisha kwa mwaka mzima au kwa mwaka mmoja na nusu. Umejaribu kuimagine utaishije katika kipindi hicho. Na wakati mwingine pengine wala si kwamba umefanya kosa ambalo moja kwa moja wewe umelisababisha. Yaani kuna mazingira tu fulani yanaweza yakajitokeza yakakufanya wewe ukajikuta umesimamishwa kazi au umefukuzwa kazi kabisa. Inawezekana loss ikawa imetokea, pengine ni uzembe wa mtu mwingine, lakini wote mkapewa collective responsibility, mkafukuzwa kazi kwa pamoja, kwamba labda wewe ni msimamizi wa wale watu wa chini waliofanya makosa, kwa hiyo na wewe unajumlishwa mle, unajikuta umepoteza kazi. Na unapopoteza kazi hujui kwamba lini tena utapata kazi nyingine. Lini hujui lini tena utapata kazi nyingine. Kwa hiyo unapokuwa sasa umepatwa na changamoto kama hizo, kuna wakati mwingine unaweza ukapatwa na changamoto ya ugonjwa. Ni mfanyakazi kweli mzuri kabisa na unaendelea na majukumu yako, lakini kwa vile shida haina mwenyewe, ukajikuta kwamba umeingia kwenye changamoto ya kuugua kwa muda mrefu kiasi kwamba kule kazini wameshindwa kuendelea kukuvumilia kwa sababu ugonjwa umekuwa ni wa muda mrefu sana.
Na kwamba sasa inabidi ustaafishwe au upumzishwe majukumu au uachishwe kazi kwa sababu ya ugonjwa. Sasa jaribu kuimagine katika mazingira kama hayo, unajikuta kwamba hauna chanzo kingine cha kipato, utaishije? Iwe ni wewe mwenyewe, iwe tayari una familia, utaishije? Sababu matumizi yako pale pale. Kama ni kodi iko pale pale. Kama ni watoto kulipiwa shuleni au matumizi ya watoto kwa ujumla yako pale pale. Kama ni masuala ya ugonjwa na matibabu vipo. Chakula viko pale pale. Matumizi ya usafiri na matumizi ya nyumbani kwa ujumla viko pale pale. Unafanyaje? Ndio maana tunashauriwa na wataalamu wa fedha kuangalia namna ambayo tunaweza kuongeza chanzo cha kipato. Ukiongeza chanzo cha kipato, njia nyingine ya kutafuta uhuru wa kifedha ni kuwekeza. Sasa kuongeza chanzo cha kipato inaweza kuwa ni sawasawa na kuwekeza, kwa sababu unawekeza kwenye kitu fulani ili uongeze kipato chako. Kwa hiyo umetafuta njia nyingine tofauti na hii ambayo unaitegemea zaidi ikuongezee kipato. Kwa mfano, mtu unapoamua kujenga nyumba kwa ajili ya kupangisha, kodi unapochukua kila mwisho wa mwezi, kile ni kipato cha ziada nje pengine ya biashara unayoifanya. Njia nyingine ya kujipatia uhuru wa kifedha ni kuhakikisha kwamba unaondokana na vile vitu vyote ambavyo havina ulazima wa kuendelea kuwa navyo. Unajua, kadiri watu tunavyoendelea kuishi huwa tunakuwa tempted, tunashawishika kununua vitu vya aina mbalimbali, na wakati mwingine hivyo vitu vinakuwa havina ulazima wa kuvinunua. Unakuta umenunua hiki umeweka hapo, umenunua hiki umeweka hapo. Sasa hapo kuna namna mbili. Kuna kuondokana na vitu ambavyo sio vya lazima, lakini kingine ambacho kinaendana na hapo ni kuhakikisha kwamba unaacha tabia ya kununua vitu ambavyo havina ulazima. Unaacha tabia ya kununua vitu ambavyo havina ulazima. Na hiyo itaenda sambamba na pointi nyingine ya kuelekea kwenye uhuru wa kifedha, ni kuhakikisha kwamba unakuwa na budget na unaisimamia bajeti yako. Kwamba unajua pesa uliyoipata, mipango unayotaka kuifanyia pesa hiyo kwa kila mwezi, ili pia uweze kujua hela yako inakwenda wapi. Kwa sababu ni rahisi sana kama huna budget na huna mipango, yani mipango inakuja tu kutokana na matumizi yanavyojitokeza, lazima uta lose track ya namna matumizi yako yanavyokwenda na matumizi hayo yanakwenda kwenye vitu gani. Ni rahisi pia kuona kwamba yani mimi sielewi hela zangu zinaenda wapi. Unaweza kuhisi kama unaibiwa, ni kwa sababu haujui matumizi yako, hufuatilii matumizi yako, huna mipango ya matumizi yako na hauna budget na wala hauifuatilii. Nilisema pale awali kwamba unapohitaji kupata uhuru wa kifedha ni lazima kwanza uamue. Kwa hiyo katika kuamua itahitaji sasa njia nyingine ya kuweza kufikia huo uhuru wa kifedha ni kuweka jitihada kubwa sana katika kuhakikisha kwamba unaongeza kipato chako. Sasa hii ni ya jumla ambayo inajumuisha hayo mengine ambayo nimekwisha yataja. Hakikisha kwamba unaweka jitihada kubwa katika kujiongezea kipato. Yaani uwe serious katika kutaka kuwa na uhuru wa kifedha. Ni kwa namna hiyo peke yake ukiweka jitihada kubwa, lakini katika jitihada hizo ziendane pia na kutafuta maarifa ya kuweza kupata mafanikio ambayo unayahitaji. Kila kitu kinachotutenganisha ambao hatujafanikiwa na ambao wamefanikiwa ni kuwa na uelewa au ujuzi wa masuala ya kifedha. Kwa bahati mbaya hatufundishwi shuleni, na ndio maana mimi hapa Anna Claire Shija kupitia video hizi nawaletea shule ya maisha.
Kwenye maeneo mbalimbali na mambo yanayotukuta katika uhalisia wa maisha. Kwa hiyo ni muhimu ukahakikisha kwamba una maarifa sahihi na una jitihada za kutosha katika kuhakikisha unapata mafanikio unaohitaji kuyapata. Na kile utakachokipata basi ukipeleke katika uwekezaji na vile vile ukitunze. Huwezi kufanikiwa sana katika kupata uhuru wa kifedha iwapo unapata fedha nyingi halafu unatumia zote. Inarudi kwenye pointi ya kusave. Lazima uhakikishe jitihada zako zinazaa matunda kwa kile unachokipata, ukatumia kiasi na kiasi kikubwa zaidi kikabaki kwa ajili ya wewe kuendelea kutengeneza njia zingine, kuwekeza kwenye njia zingine na vyanzo vingine vitakavyoendelea kukuletea fedha. Nawakaribisha pia mpate mawazo ya fursa za biashara na uwekezaji katika mazingira yetu ya Tanzania, kitabu ambacho nimekiandika. Unaweza ukakipata, soft copy inauzwa shilingi 10,000 tu. Humo utapata mawazo zaidi ya 200 ambayo yatakusaidia kufungua akili yako na kuona possibilities ambazo unaweza ukazifanyia kazi katika kuelekea uhuru wa kiuchumi. Tupambane ndugu zangu, umaskini sio mzuri. Kuna watu wamepoteza maisha kama nilivyosema awali kwa sababu ya umaskini. Kuna watu wameshindwa kupata elimu na kufikia malengo ya kimaisha na kufikia vile viwango ambavyo walipaswa kufikia kwa sababu wazazi hawakuwa na fedha ya kuwasomesha. Kuna wengine wamejikuta wako katika mazingira magumu sana ya kimaisha, wanaishi kwa kuteseka, wameishi kwa kula mlo mmoja kwa siku. Yote hiyo ni kwa sababu ya umaskini. Sasa tusibaki tunaendelea kulaumu kwamba wazazi wangu wangekuwa matajiri, sijui babu yangu angekuwa tajiri, haya yote yasingenikuta. Wewe sasa kwenye huo ukoo, wewe sasa kwenye hiyo familia, wewe ndio uka break hiyo chain ya umaskini. Wewe ndio ukawe chanzo cha kuleta utajiri ndani ya familia, ndani ya ukoo, hata na ndani ya kijiji chako na wilaya yako. Hebu wewe ndio ukaonyeshe utofauti, badala ya kuendelea kukaa ukilalamika, ukilaumu. Hakuna chochote ambacho kinaweza kikabadilika, kwa sababu kama ni wazazi walifanya walioyaweza. Sasa wewe chukua hilo jukumu la kubadilisha hiyo historia. Na kwa mambo mbalimbali ambayo tunaendelea kushare hapa, nina uhakika ukiyachukua, ukayafanyia kazi, ukawa makini, ukawa serious, lazima tutafika tu katika kupata uhuru wa kifedha. Mimi wakati napambana kupata uhuru wa kifedha, nawashirikisha na nyinyi na kuwatia motisha ya kupambana kupata uhuru wa kifedha, ili kwa pamoja tuweze kwenda juu, tuweze kuishi maisha bora zaidi na tuweze kupata mafanikio zaidi. Nakushukuru sana mpendo wangu kwa kutazama hii video mpaka hapa mwishoni. Thank you so much. Kama hujasubscribe na kukumbusha tena subscribe, ipe hii video like kama umeipenda, halafu nipe maoni yako hapo, hatua gani unakwenda kuzichukua, lakini vile vile share na watu wengine ili tuendelee kukuza familia yetu hapa na kuwafikia watu wengi zaidi kupitia hizi videos ambazo zinagusa maisha yetu na kuweza kutufanya tuendelee kuwa bora zaidi siku hadi siku. Tuonana tena katika video inayofuata. Bye.